Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Basi sawa, karibu uweze kutangaza na sisi kwa ujumla. Pia kama una matangazo yako, kampuni yako au chochote kile ambacho natamani umma wa Tanzania ufahamu, karibu pia uweze kutangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa kupitia Dream Online TV. Tutaliweka tangazo lako kwenye kila story ambayo tutakuwa tunaifanya. Ni makubaliano yetu sisi na wewe, basi wasiliana na sisi au cheki na sisi kwenye comment, acha taarifa zako pia nitacheki na wewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata connection ya kuweza kufanya matangazo kwa uweledi wa hali ya juu, nikikutengenezea kwa picha mjongeo, lakini pia kuhakikisha kwamba kwa njia ya video tangazo lako linaonekana kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa zetu zingine zote mbalimbali, lakini pia kubwa zaidi nikitaka kufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanaendelea ikiwemo tetesi za kisoka hapa nchini kwetu Tanzania. Inaelezwa kwamba uongozi wa Young Dar es Salaam Africa kutokea kule na mji Kasoro Bahari Morogoro, ambako ndiko alikoweka kambi wanajangwani hawa, amesema kuwa bado upo sokoni kusaka majembe mengine makali kwa ajili ya msimu ujao, lakini dirisha la usajili linafungwa Julai 31. Shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia ofisa habari Clifford Mario Ndimbo amesema kuwa hakutakuwa na muda wa nyongeza. Kaimu katibu wa Yanga Dismas Ten amesema kuwa kuna nafasi mbili kwa sasa ambazo zimebaki kwa ajili ya kusajili. Na mimi pia natamani kufahamu ni nafasi gani hizo mbili ambazo zimesalia na nani ambaye ataweza kuziba ama kuchukua nafasi hizo kipindi hichi ambacho tunaelekea ukingoni kabisa mwa dirisha la usajili kubwa ambalo litafungwa Julai 31 usiku saa 6, ambako ikiwa inaelekea tarehe 1 ya Agosti, ambapo pia tunakuwa tunakimbilia siku ya wananchi, lakini pia tunakimbilia siku ya Simba Day inatarajiwa kufanyika 6 Agosti mwaka huu 2019, ikiwa imerejeshwa nyuma kutokana na ratiba kawaida wa kufanyika Agosti 8. Lakini pia ananukuliwa Dismas tena akisema bado usajili haujafungwa, ni mpaka Julai 31 ambako ndipo usajili utafungwa, nasi pia tumebakiza nafasi mbili kwa ajili ya usajili. Hayo amesema Dismas Ten. Inaelezwa kuwa wachezaji ambao wapo kwenye hesabu ama rada za wanajangwani hao ambao tayari wako kule Morogoro mji Kasoro Bahari, ambako pia Mwinyi Zahera inaingia ni siku ya pili leo baada ya kutua mjini Morogoro akitokea Kongo mapumzikoni kuanza kazi rasmi ya kukinoa kikosi hicho, lakini pia kukisimamia huku kikiwa kinafanya mazoezi peke yake bila ya kocha wakati wote huo, ambako alikuwa mji Kasoro Bahari, Simba wakiwa wamejikita kule Afrika ya Kusini nje kabisa ya nchi ya Tanzania, huku wakiweka kambi kunako kambi ambayo walishai kuiweka England kipindi cha kombe la dunia mwaka 2010, kipindi hicho Bafana Bafana, yani Afrika ya Kusini, wakiwa ndio wenyeji wa maandalizi ya shindano hilo. Inaelezwa kuwa wachezaji ambao wapo kwenye hesabu kwa sasa ni pamoja na Bakari Mwanyento kutoka Coastal Union ambaye pia yuko pamoja na beki Asante Kwasi Mhana ambaye alishia kuichezea Simba, lakini pia kwa sasa akiwa ni mchezaji huru ambaye pia hafungamani na timu yoyote. Simba amemtupia virago, kwa hiyo yuko huru kuweza kuhakikisha kwamba kinachoendelea ni hicho. Wako baadhi ya wadau mbalimbali wakidai kwamba Asante Kwasi si mchezaji wa Simba, ni mchezaji huru ambaye baada ya kumaliza muda wake Simba haikumhitaji tena, na hapa alibembeleza wala kumsimanga kuondoka kwake kwa 50 sio kuchomolewa kutoka Simba. Kubwa zaidi, hiyo ndo taarifa sasa ambayo unaipokea kutoka hapa Dream Online TV, ikiwa ni exclusive moja kwa moja nikikuletea ya moto kabisa breaking news kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, na huenda sasa Asante Kwasi akatimkia upande wa pili wanajangwani hao ambao ni mabingwa tetezi Simba Sports Club ambao ndo wamemwachia na yuko huru. Na hawa kumbuka kuwa ni watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, miaka nenda rudi, miaka kenda nenda rudi, imeendelea kuwa hivyo na imebaki kuwa hivyo. Kwa hiyo Simba Sports Club baada ya kumwacha huru Asante Kwasi, huenda Young Dar es Salaam Africans wakaziba nafasi mbili ambazo zimetajwa na kaimu katibu ama namzungumzia Dismas Ten ambaye alikuwa ni msemaji na amekaimu nafasi hiyo kwa muda, Na amesema kwamba wana nafasi hizo mbili ambazo huenda kama zikipata mtu basi wakahitaji huduma ya baadhi ya wachezaji, akitajwa Asante Kwasi katika listi hiyo, na ndio ambayo imeshutua haswa kule katika michezo mbalimbali, lakini pia maandalizi makubwa yanayofanyika huko nchini Afrika ya Kusini, lakini pia mji kasoro bahari Morogoro ambako tayari ametua Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye anaendelea kufanya hivyo, na taarifa zinaendelea kusema kwamba tayari Young Dar es Salaam Africans wamejiandaa vya kutosha, na taarifa nyingi zaidi zinaendelea kutufikia popote pale ambako tunakuwepo kupitia hapa Dream Online TV. Inaendelea kuleta ripoti zote mbalimbali ambazo unaweza kuzipata pia, lakini pia kama hujazipata kisha unakuwa sehemu sahihi ya kuzipata kwa kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu ile kusubscribe, baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kupitia sehemu moja. Tunazungumzia Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni hilo hilo jina tu ambalo natumia official. Ukutana na jingine basi jua hilo ni fake na si mimi. Mimi natumia Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini akaunti yetu official pia ya Dream Online TV inaitwa Dream Online TV on Instagram.